Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Unajua mimi kuna kitu kimoja mimi nawashangaa sana mashabiki zangu. Nawashangaa kwenye engo gani? Ina maana wao kila siku wanaponiona hawajui kama mimi nina mtu kweli jamani. Yaani kwamba mimi nikoje sasa yani. Mimi mwanaume lijali nimekamilika na mtu yani na nilikuwa naye. Kwa hiyo kuweka vitu vyangu public sio moja ya vitu ambavyo mimi napenda. Ndio maana huwezi kukuta kitu changu mimi kwenye story ya chochote kile. Huwezi kukuta sababu mimi maisha yangu sipendi kuwekaga public. Lakini nilikuwa na mpenzi na nimekuwa naye kwa muda mrefu. Umefika wakati kuna haja gani ya kuendelea kujificha ficha naye kama kweli nina nia naye nzuri? Kama nina nia naye nzuri nadhani si kitu kibaya. Nimeamua kumengage, nimemaliza swala la mahari nini na kila kitu. Mwezi wa 4 ndo umepangwa wa ndoa. Kwa hiyo naelekea kufunga ndoa. Mimi mwenyewe nimepata alama za bwana, hiyo video itakuwa ya nyimbo mpya. Nope, sina nyimbo mpya. Siwezi kumweka mwanamke wangu mimi video queen hata siku moja. Siwezi. Yule ni mwanamke wangu, anaitwa Vero na ndo mke wangu mtarajiwa. Kwa hiyo nimefanya tendo ambalo inabidi vijana wengi tufanye. Siwezi kuzeeka mimi nikiwa sina familia, sina mke, sina mtoto, siwezi kuzeeka hivyo. Sina maisha hayo kwanza ya kiuni. Kwa hiyo mimi najijua mimi kijana na najielewa, nafuata taratibu zote. Napata mwanamke, nafuata taratibu zote zinazoendelea. Sitaki tena kujificha ficha na haina maana kujificha ficha. Sikuwa namweka hadharani kwa sababu hakuwa halali. Namwekaje mtu hadharani wakati sijahalalishwa kwao? Kwa hiyo this time around ndio maana unaona nikamposti popote ninapojisikia. Kwa sababu tayari najulikana kwao na anajulikana kwetu na tayari tuna process. Background siwezi kuweza kufanya hivyo kwa sababu sikuwa na uhalali naye. Lakini this time naweza. Si video, ni kweli maisha kweli na naoa mwezi wa 4.
Na maswali mawili hapo.
Yep.
Baada ya kuposti picha zako zile za engagement, kuna mtu kama Aslay, kuna Dogo Janja, Roma naye alikupa wasia wake kwamba uoe kweli sasa, so uishie tu kumvalisha pete.
Yep.
Zile comment najua umeziona. Naomba tu uongelee hizo comment, chambua moja moja. Aslay alisema kidole kitakuwa kikali.
Aslay ni mjinga, Dogo Janja ni mpumbavu, Roma naye ni mjinga wa pili. Yaani hao wote sio kwamba ni mwatusi jamani, kwenye engo ya utani. Hao wote ni watu, yaani kwa mfano kama Dogo Janja ni mdogo wangu na ni mshikaji wangu sana. Tunataniana vitu vingi sana. Aslay ndio usiseme. Hata picha zangu za nyuma kuna picha niliposti niko mpirani akaposti chini. Ah, socks sijazipenda kabisa hizo. Yaani ndio alivyo yule mtoto. Kwa hiyo simshangai. Ni kwenye engo ya utani tunataniana sana. Kuhusu Roma yuko serious. Comment yake iko serious. Kwa sababu moja kati ya watu ambao waliniinspire ni Roma. Roma kila siku ni ananipigaga makelele tu kwamba una mwanamke na tunamjua. Sasa kwa nini usimhalalishe? Kwa nini usioe? Unaogopa nini? Yaani ni mtu mmoja ambaye kaniforce sana kwenye hichi kitu ambao na mimi pia napenda maisha yao ya yeye na mama Ivan. Sio kwamba napenda kwamba wagombane, wanagombana sana, tena sana. Lakini sio kwamba ndio kitu ambacho mimi nakitaka. Hamna. Lakini yeye ameninspire sana kwa sababu unaonyesha jinsi gani unaweza kuyabeba majukumu na unakuwa responsible kwa vitu vyako. Kwa hiyo comments zao za Roma kama ya Roma ndio nimekuambia, kama ya Roma ni sawa kabisa anaposema sio tu mvishe pete uoe kweli. Kweli na nitafanya hivyo na ndio maana nimeweza kutangaza rasmi hadi mwezi naoa. Kuhusu Dogo Janja na Aslay kama akili zao zilivyo, kama umbo lao, miaka yao na akili zao zilivyo. Waendelee hivyo hivyo. Waache utani kwenye vitu vya serious. Dogo Janja ndio hataki kuamini kabisa. Yeye anachojua yeye hiyo ni video. Anachojua yeye. Lakini atakapokutana na kadi ya mwaliko ndo atajua ni video au ni kitu chenye uhakika.
Kashangaa kwamba kakutangulia mdogo wako, lakini kakutangulia kuoa, yeye kashaoa.
Yeye mwenyewe ndo yake mpaka leo yeye mwenyewe sielewi. Yeye mwenyewe ndo yake mpaka leo sielewi. Ndo anaja kujua na ndoa yangu mimi. Aniache huko.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.